Kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi wanaoacha shule kwa kuwa mayatima au kutokana na hujuma za utovu wa usalama katika kaunti ya Pokot Magharibi, serikali ya kaunti imeanzisha mpango wa kuokoa zaidi ya wanafunzi 44,000 na kufadhili elimu yao kwa hazina ya shilingi milioni 600. Kila mwanafunzi anayejumuishwa katika mpango huo atapata jumla ya shilingi 47,000 kutoka kwa serikali kuu, serikali ya kaunti na hazina ya fedha ya maendeleo ya maeneo bunge CDF. Mpango huo umezinduliwa na Gavana Simon Kachapin ukilenga hasa watoto wa maeneo yanayoathirika pakubwa na ujahili, utovu wa usalama na watoto waliofiwa na wazazi kwenye visa vya wizi wa mifugo. Baadhi ya shule eneo hilo zimeathiriwa na uhalifu.
Wabunge wetu sijui wako na walirogwa na nani. Hii mambo ya insecurity hawaongei katika bunge la kitaifa. Pesa ya kama ya Chewet hawazungumzi. Some schools get higher share.